Simba kuna jamaa anavaa jezi namba 20, sijui 20. Jina lake kidogo nimemsahau.
ANCEITY AURA.
Nahisi ndio huyo. Anavaa namba 20 anza winga.
Eh.
Yeah. Ni tofauti labda tu kwenye management kidogo. Yanga sasa hivi wameelimika kwenye wako vizuri kwa msimu wa management pia na wana wachezaji bora tofauti na zamani. Nadhani sisi zamani kwa wanaita Yanga bakuli, lakini tulikuwa tunatunga nayo hivyo hivyo, lakini sasa hivi kidogo Yanga imekuwa Yanga nzuri, Yanga tamu. Huo ndio tofauti.
Mtu ambaye ana impress ndani ya Yanga kwa sasa. Ukisema mimi ningekuwa kwenye kikosi hicho, mchezaji gani ambaye
Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca.
Kwa sababu nafasi yako ya ulinzi?
Yeah.
Mchezaji gani mpaka sasa hivi ambaye ndani ya klabu ya Yanga anakuvutia na imekuwa somo kwako, sababu kuna wachezaji wengi wa kimataifa na wachezaji ambao ni bora kabisa?
Mimi napendaga Max kwa jinsi anavyocheza, kwa sababu ni type fulani ambayo anafanya kazi kubwa sana kuliko wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi napenda sana Max.
Na fainali hii hapa umeiona mchezo kati ya APEC na Kishimba, wao ukitokea upande wa APEC, mchezo ulikuwa aina gani?
Kwanza jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, tumepata matokeo, tumechukua kombe. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu watu wote walikuwa wanataka kuchukua kombe. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri moja kwa moja, kila kitu kimeenda sawa na Mungu kajalia tumepata matokeo.
Bwana, umekutana na ndugu zako Shaibu Ninja, umekutana pia na Mkomola, Yohana Mkomola. Kwa upande wako ilikuwa ni siku gani siku ya leo?
Kwa upande wangu ilikuwa siku nzuri kwa sababu ni moja ya kukumbukana, ni watu tuliocheza timu moja Yanga Afrika, tumecheza pamoja. Kwa hiyo ni moja ya kukumbukana kwamba bado tunaendelea kucheza mpira na bado tunaendelea kufanya kazi yetu iliyotukutanisha hapo mwanzo.
Kitu gani ambacho kinakukumbusha wakati uko Yanga ukicheza Yohana Mkomola pamoja na Shaibu Abdalla Ninja?
Kitu ambacho nakikumbuka wakati tunacheza nao ilikuwa ni kupambana, tulikuwa tunapambana sana kwa ajili ya malengo yetu. Tumepambana na mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo hapa tunaendelea kucheza. Hicho ndio ninachokikumbuka.
Kuna mtu anataka kufahamu kuhusiana na Makapu sasa hivi anacheza timu gani?
Kwa sasa anacheza Big Man, ipo championship.
Ndio.
Yeah.
Na mpo nafasi ya ngapi sasa hivi?
Tupo nafasi ya 7. Yeah.
Kuna uwezekano wa kurudi tena ligi kuu kwa sasa au ndio basi tena?
Uwezekano upo kwa sababu kuna wachezaji wengi tu wanarudi chini baadaye wanakuja juu. Uwezekano upo. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya mazoezi kwa bidii. Mungu anaweza akajalia ukarudi tena. Iwe chochote kinawezekana kwenye maisha.
Ukiona chama lako la Yanga kwa sasa unalionaje?
Kwa sasa hivi lipo vizuri, timu ipo vizuri na wachezaji wazuri. Kila kitu kipo vizuri, management ninachokiona sasa hivi wapo vizuri, yani kwa kweli wanacheza vizuri.
Kuna kitu ambacho kinakukumbusha kwamba kipindi ambacho ulikuwa unacheza Yanga kwamba ingekuwa kama kipindi kile sasa hivi ingekuwa hivi na vile?
Kile kinachonikumbusha sasa hivi Yanga ni uongozi. Uongozi upo vizuri, umejipanga vizuri, wachezaji wanapata stahiki zao kwa wakati, tofauti kidogo na kipindi cha nyuma tulivyokuwa kidogo, stahiki zilikuwa ngumu kidogo, lakini sasa hivi watu wanapata hela kwa wakati kidogo. Naona mambo yanaenda vizuri.
Kwa maana hiyo natamani hata itokee rudi tena Jangwani.
Ikitokea natamani, kwa sababu kila kitu si Mungu. Mungu akikurudisha unaenda kufanya kazi, si bado nacheza. Bado nacheza, Mungu akisaidia ni kama nikiweza kurudi kwa vizuri. Yeah.
Lakini unaona uwezekano kwa sababu tunaona kwa upande wa Simba walimrudisha mtu kama Chama. Unafikiri anaweza wakaona bado una nafasi kwa sasa ukarudi pale Jangwani?
Chochote kinaweza kutokea duniani, chochote kinaweza kutokea. Kikubwa usikate tamaa kwenye maisha. Chochote kinaweza, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu akujalie mwisho mwema basi. Yeah.
Mtu ambaye ana impress ndani ya Yanga kwa sasa. Ukisema mimi ningekuwa kwenye kikosi hicho, mchezaji gani ambaye
Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca.
Kwa sababu nafasi yako ya ulinzi?
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo labda na mnatofautiana kidogo?
Yeye labda anapiga miguu yote miwili, anapiga kushoto na kulia. Naona ndio kinachomuongezea max kwa upande wangu.
Ndio hicho tu.
Yeah, lakini vingine vilivyobaki sasa na mimi tu ilivyokuwa.
Ndio. Kuna kitu gani cha kuzungumza hasa kuzungumzia mchezo wa sasa na maendeleo yako hapo baadaye?
Mchezo kuhusu mchezo gani?
Mchezo yako ya sasa, jinsi unavyocheza na huko baadaye.
Mimi naona nipo fresh tu, kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu tu atujalie uzima basi.
Basi bwana, nikushukuru sana Makapu. Hauna lolote la kuweza kuzungumza, manake najua wewe unapenda soka, lakini kuna vitu vingi vya kuweza kuzungumza.
Asante sana. Kikubwa watu waendelee tu kupenda mpira, na kuwaambia vijana wadogo wafanye kazi ili waweze kufika sehemu kubwa, wapate maisha. Yeah, hicho
Nakumbuka kuna siku moja mtu alisema bwana Makapu ana story nzuri sana ya kukumbuka Jangwani. Kukumbusha story moja fupi ambayo itamwacha msikilizaji akumbuke Makapu. Story gani?
story ambayo nitakukumbusha fainali Mapinduzi Yanga Simba ile. Uliona bato kidogo ile. Yanga Simba fainali Mapinduzi. Nyuma nilikuwepo mimi na Ninja, unakumbuka?
Wewe ulikuwa nani? Hebu nipakie kikosi cha mwisho.
Nilikuwepo mimi na Ninja, unakumbuka?
Na Ninja.
Si ndo nakumbusha story fupi hiyo.
Na leo mnakutana tena.
Na leo tulikuwepo pale, hiyo story fupi.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Habari yako yana Mkombola?
Safi, mambo vipi kaka?
Fresh fresh za masiku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Natokea 2018.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nakuona tena leo katika Ramadhani Cup.
Mungu mkubwa.
Ehe, neno moja tuambie katika mashindano haya, mmeshinda mmepigwa?
Sisi ndio machampion siku zote na sisi ndio wenyeji wa uwanja huu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuibuka mabingwa katika mashindano haya. Haikuwa rahisi, tukutana na wachezaji wazuri na timu pamoja ngumu, lakini tumeweza kupambana kupatua, tumepata matokeo.
Umecheza kitambo sana. Nitajie ligi ambayo ulikuwa unachezea enzi hizo ambayo umepotea. Nikumbushie tu kidogo.
Mimi nimecheza nahisi ilikuwa
Nataka ile za Ulaya, nimesikia ulikuwa Ulaya. Kwa nataka unipe zile za Ulaya.
mimi kwanza ligi kuu ya Ukraine, lakini baada ya vita bahati mbaya nikarejea Tanzania na mpaka leo vita bado haijakaa vizuri, kwa hiyo bado nipo Tanzania.
Leo katika fainali ya leo nimemwona Minja, nimemwona pamoja na Makapu. Ni wachezaji kidogo ambao wa kitambo wamepotea katika ligi na asilimia nyingi wamepotea na hawajulikani wapi walipo. Wewe pia umeonekana leo. Ni nini ambacho kimewashawishi sana kucheza katika mashindano ya leo?
Sisi wao ni wenyeji wa, kama nilivyosema mwanzo, sisi ni wenyeji wa hii sehemu na sisi pia ndio wachezaji ambao sema tumepotea, tupo sema hata tukutufuatilia, lakini watu wapo na bado wanacheza mpira vivyo. Ukimwangalia Ninja yupo daraja la kwanza, yupo Transcamp kama sikosei. Makapu ndo sijajua yupo sehemu gani. Mimi niko hapo KVZ, nimemaliza mkataba sasa hivi nimebaki nyumbani.
Kwa hiyo hauna mpango wa kuongeza mkataba wowote au hamna dili ambayo limeshakuja kwako mezani?
Madira alikuja, lakini ilikuja sehemu ambayo dirisha tayari ishafungwa. Kwa hiyo lazima kwamba nisubiri dirisha kubwa ndio niweze kusajiliwa na timu nyingine.
Unatamani kurudi katika ligi ya NBC? Unatamani kuwepo katika timu ipi?
Kila mtu anatamani kuwepo katika ligi kuu kwa sababu ni sehemu ya kazi na pia ni sehemu ya kuonekana kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nadhani mimi ni timu yote ambayo itakuja au watu ambao nitakubaliana nayo, wataona mimi nafaa kuwasaidia, basi nitacheza. Mimi ni mchezaji, chaguagi jembe siku zote. Popote natwanga.
Mmechukua ushindi mara ngapi siku ya leo? Kama nyuma pia mmechukua ushindi au leo ndo kwa mara ya kwanza kikosi chenu
Timu hii ilichukua ubingwa muda mrefu. Muda mrefu sasa kibingwa kwa kaka zetu. Kwa hiyo naweza kusema hii ni mara ya pili au mara ya tatu.
mmechukua ubingwa wa Ramadhani Cup?
Mkomola ulikuwepo Yanga. Kwa sasa Yanga unaionaje kwa sasa ambapo haupo? Nakumbuka na unaweza kutukumbusha tu wakati unacheza timu ya Mwinyi Zahera. Unaweza kutukumbusha kwa uchache, lakini kwa sasa hivi Yanga unaionaje?
Ni tofauti labda tu kwenye management kidogo. Yanga sasa hivi wameelimika kwenye, wako vizuri kwa sehemu ya management pia na wana wachezaji bora tofauti na zamani. Nadhani sisi zamani kwa wanaita Yanga bakuli, lakini tulikuwa tunatunga nayo hivyo hivyo, lakini sasa hivi kidogo Yanga imekuwa Yanga nzuri, Yanga tamu. Huo ndio tofauti.
Na mchezo wa leo ulikuwa na Ninja pamoja na beki mwingine Said Makapu. Hebu tukumbushe wakati unacheza pamoja na leo umekuletea comment gani?
Ni moja ya kumbukumbu nzuri kwa sababu tulikutana sehemu
Striker, striker katupa ubingwa striker! Penalti ya ushindi striker! Striker katupa ushindi striker! Asante! Ongea nao, ongea nao, ongea nao.
ni kumbukumbu nzuri tunaweza kukutana tena kwa sababu muda mrefu tuliweza kupoteana. Ukiangalia Ninja na kazi zake Tabata, mimi na kazi zangu Kigamboni. Kwa hiyo kukutana kama kwenye hivi kwenye masuala ya mechi mechi. Kwa hiyo ni moja kumbukumbu nzuri kwetu.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanatamani wakuone tena na wanakufuatilia.
Mimi naomba usinikatie tamaa, mimi bado nipo na naendelea kupambana. Bado tu hajapata changamoto tena kuonekana kama tunavyoonekana. Kwa hiyo naahidi pia nitapambana, nitaweza kurejea katika ligi kuu.
Mchezaji gani mpaka sasa hivi ambaye ndani ya klabu ya Yanga anakuvutia na imekuwa somo kwako, kwa sababu kuna wachezaji wengi wa kimataifa na wachezaji ambao ni bora kabisa?
Mimi napendaga Max kwa jinsi anavyocheza kwa sababu ni type fulani ambayo anafanya kazi kubwa sana kuliko wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi napenda sana Max.
Kwa upande wa timu zingine, nakupa ofa timu tatu: Singida, Azam pamoja na Simba.
Azam Nado, Simba kuna jamaa anavaa namba 20, sijui 20. Jina kidogo ni msahau.
ANCEITY Aura pia.
Nasi ndio huyo. Anavaa namba 20 Azawinga.
Na Singida.
Rupia. Evans Rupia.
Hebu la mwisho kabisa kabisa kabisa. Anceity Aura umemsifia kwa upande wa Yanga Pacome.
Ah, Max Nzengeli Max.
Nataka ufahamishe watu wawili, Pacome na Anceity Aura. Kwa upande wako nani ambaye ni bora sana kati ya watu wawili?
Kwa sasa hivi mimi nitampanga ule Aura.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi ila kama Pacome hajapata injury tunaenda na Pacome.